Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 16 ya mwezi wa 7 mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Kwa moyo mkunjufu ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni jeshi la polisi lang'ang'aniwa, tume ya haki jinai yafichua kasoro mifumo haki jinai, yaishauri jeshi la polisi kuundwa upya. Rais Samia aagiza utendaji wake utazamwe. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Sababu sita kukithiri migogoro ya ndoa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Mariam Mwakabungu alivyogeuka kangaroo kwa watoto njiti hospitali, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika hatutayumbishwa uwekezaji bandari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Kilio wanaoishi jirani na migodi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika saikolojia, umuhimu wa unyenyekevu, uelewa katika uhusiano, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Tamu chungu, malezi ya mzazi mmoja, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika tuongee kiume, kumbuka kuwanunulia vitu dada binti zako, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 15. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumapili ya leo. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu, ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ripoti haki jinai utendaji wa polisi wa mkera rais, ataka ijitathmini, aagiza yote yaliyobainika yafanyiwe kazi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tume yaibua madudu ya kutisha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika CCM yasema hakuna kurudi nyuma katika suala la bandari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. TCU yaonya madalali udahili vyuo vikuu, habari katika ukurasa wa 3. Mbunge awalipua polisi mbele ya waziri, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika NSSF yatengeneza faida ya trilioni 1.01 mwaka 2021 2022. Naibu waziri anusa ufisadi ujenzi wa shule ataka uchunguzi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Yanga kushusha mashine mpya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tulitazame sasa gazeti Demokrasia lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bandari da kuendeshwa na DP World, Chadema sauti ya Watanzania kunguruma da, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. NIC Insurance mshindi sekta ya bima Sabasaba 2023, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mapya ibuka aliyejikata ume Lindi, habari katika ukurasa wa 3. Kilao wataka kesi ya DP World iwe live mahakamani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Wahamiaji haramu watelekeza gari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika CFC tumevunja rekodi, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Demokrasia. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili leo ni msikamate wahalifu, zuieni uhalifu. Rais Samia asema vyombo vya haki jinai visiwekeze nguvu nyingi kwa wahalifu bali kupunguza uhalifu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Kinana aomba Watanzania wasimvunje moyo Rais Samia. MNEC Hamudu Juma aonya kikundi kidogo kinachowachafua viongozi kwa maslahi binafsi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika polisi yaonya wanaovaa mavazi ya mfanano wa kijeshi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hati za kimila 500,000 kutolewa halmashauri 6 kupitia LTIP.
Lakini pia gazeti hili limeandika wanafunzi wapata tuzo za insha EAC na SADC, habari katika ukurasa wa 4. Michezo, gazeti hili limeandika uzi mpya Simba kuzinduliwa kileleni mlima Kilimanjaro, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni watakuja kweli, ndani mtiti nje mtiti, mkwasa pawasa watoa neno. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili likipangwa na vikosi vya timu mbili, Simba pamoja na Yanga. Formation ya Simba ikiwa ni 4-2-3-1, kocha Robertinho Brazil, wakati Yanga formation ni 4-2-3-1, kocha ni Gamondi mu Argentina. Lakini pia gazeti hili likiandika thank you 9, idadi ya wachezaji waliotemwa na Simba hadi sasa, wakati wa thank you 5 kwa upande wa Yanga, idadi ya wachezaji waliotemwa hadi sasa Yanga. Lakini pia gazeti hili limeandika he, Robertinho tena, nyota wapya Azam wa moto, kikosi hicho kimejichimbia Tunisia. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika rais ndio imeisha hiyo. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika kirafiki leo Jumapili ni FC Barca versus Benfica, mchezo unapigwa saa 11 jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Sport Extra Jumapili ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba Yanga moto utawaka, vyuma vipya balaa zito, kocha Yanga aupigia saluti usajili wa Ngoma. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likipambwa na vikosi vya timu zote mbili, Simba pamoja na Yanga. Lakini pia gazeti hili limeandika kisa chama Simba waita Yanga mezani, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais rasmi Arsenal, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Sport Extra Jumapili leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa nyuma ambayo huandika habari za michezo na burudani. Lenyewe limeandika Yanga kushusha mashine mpya, ni winga Skudu kutoka Marumo Gallants, huku mkongomani Juma akipewa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Simba Sports Club kutambulisha jezi mlima Kilimanjaro, habari katika ukurasa wa 23. Al Ahly yatuma ofa kwa Mahrez, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe michezo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele na gazeti hili. Inakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.